Kuja kama miaka 3, mdogo wangu aliniandikia maombi dada yangu apate mchumba.
Oh.
Mi nikamwambia mi sitaki, mi bado ni mdogo.
Ah, njoo hapa, njoo hapa. Ah. Njoo. Wewe kweli ulikuwa ni miaka mingapi kipindi hicho?
18. Aliniandikia mwezi wa 3, mwezi wa 9 nikapata mchumba.
Aha.
Mwezi wa 10 akaleta barua. Nikamuuliza mahali unaleta lini? Akaniambia mwezi wa 2.
Eh.
Mwezi wa 2 ikapita. Ikaingia mwezi wa 4 kwenye Ramadhani, akaniambia naleta leo jioni.
Ah.
Tukapika, akanigaia hela kama 60,000. Nikapika, mchumba akaonekana tena.
Hakuonekana tena.
Ndiyo. Kakaa miaka 3.
Miaka 3.
Ah, miezi 3. Nikauliza sasa mbona kaenda wapi?
Aha.
Nikamtafuta kwake, kazini kwake kote hayupo. Nikaja hapa nikawa naomba maombi. Nilivyokuwa naomba maombi, nikawa nasikia kichefuchefu mwezi mzima.
Eh.
Nabeua sitapiki. Mwezi mzima sasa mama akaniambia nenda kwenye maombi. Nilipokuja kwenye maombi nikawa nimekaa pale.
Eh.
Nikawa nasikia kichefuchefu, ukawa naomba. Nilipokuwa naomba kuna kitu kikao kinaniniga.
Kinakuniga?
Ya. Nikawa na kinaniniga kama mtu ananikaba. Nilipomaliza nirudi nyumbani, hata sauti ikawa haitoki.
Eh.
Chakula sili.
Kiko shingoni.
Ndio kinaniga, hata kuongea siwezi. Asubuhi nimeamka bado kinaniniga. Nikawa na kusikiza maombi nikapandisha.
Ukapandisha nini?
Mapepo. Hata sijui ametoka wapi.
Ukiwa unasikiza maombi.
Ndio.
Eh.
Sijui hata ametoka wapi. Nilipopandisha nikatapika mjusi.
Ukatapika?
Ndio.
Ah.
Nilipotapika mjusi.
Sikilizeni watu wa Mungu mambo yalivyo.
Listen, people of God, how things are.
Ulikuwa umetoka kula ugali.
Usiku siwezi kula.
Sasa hiyo vilivyotoka ni nini?
Ugali nilijiforce nikaa hivyo hivyo.
Ulijiforce?
Ndio, nikaacha kula. Basi nikawa nimepandisha mapepo ndo nikatapika.
Kwa lugha nyingine hata ugali aliyokula haukushuka kabisa.
In other language, even the food that she ate, you not even go nowhere.
Ukapandisha ukatapika mjusi mkubwa hivyo.
Ndio.
Nani alikuwepo wakati unatapika?
Mama yangu.
Yuko wapi?
Yupo kule.
Mwambie mama njoo.
Mama njoo.
Mama njoo haraka, njoo haraka.
Miezi 3 mchumba wangu alivyorudi nikawa naanza kuumwa mara homa, mara malaria, mara meno.
Baada ya kutoa mjusi?
Meno yote. Nikaja nika stroke miguu.
Eh.
Nikaja Taifa nikaandika maombi, naomba nipone miguu na mwezi wa 2 usiishe niwe nimeolewa. Mahali ikaja mwezi wa 2, mwanaume ndo akaniuliza unataka kuolewa tarehe ngapi?
Yeye mwenyewe.
Nikasema tarehe 25. Nikaolewa.
Tayari?
Ndio.
Pete iko wapi? Haujavishwa pete? Ah. Yuko wapi? Ah, ndio wewe pale. Ah. Mbona umekuwa kama Mwarabu pale? Woo! Jamani, ameolewa hajaolewa?
Is she married or not?
Haya, tunaachilia upako kwenye ndoa yake in Jesus name.
Release anointing onto her marriage in the name of Jesus.
Mama, wewe ndio mama yake?
Ndio.
Kaolewa hajaolewa huyu?
Kaolewa.
Haya, wakati anapika mjusi ilikuwaje?
Alipandisha mapepo mchana.
Wakati anasikiza nini?
Maombi.
Aha.
Fungulia maombi ya Jumanne.
Ya Jumanne. Akaanza kupandisha mapepo.
Akapandisha mapepo, nikamwagia maji, nikachanganya na mafuta.
Aha.
Usiku nikamlazimisha kula. Kala kidogo akatoka nje akaanza kutapika, ndio nikachukua picha.
Ukiwa naye? Ukachukua Akaanza kutapika ukimuona, ukaona mjusi anatoka.
picha.
Na sikuwa peke yangu, nilikuwa na familia ila wengine hawapo.
Wengine wako wapi sasa? Kuna mtu yuko hapa?
Wako nyumbani.
Kuna aliyepo hapa? Ai. Sasa
Yuko hapa, yupo mdogo wake huyo aliyomwandikia maombi.
alikuwepo naye? Alikuwepo? Yuko hapa? Aliyemwandikia maombi huyu.
Na jirani yangu anaitwa
Njoo. Mwenzako na miaka 18. Unamwandikia apate mume. Kwa nini? Uko unatamani shemeji?
Ndiyo.
Haleluya. Mwenzake na miaka 10 na kumbe kuna watoto wanalazimisha dada yake aolewe nipate shemeji.
Their children, they are forcing their sister to be married, to have a brother-in-law.
Lakini amemsaidia dada yake kufunguliwa, si ndio?
But she helped her sister to be delivered.
Ni wa baraka huyu katika familia.
This young lady, young girl is a
Alikuandikia bila wewe kuwepo.
Tulikuwepo kule.
blessing.
Ulimwandikiaje?
Dada yangu apate mchumba.
Amepata, eh?
Ndiyo.
Ameolewa.
Ndiyo.
Na shemeji umemuona.
Ndiyo.
Wakati anatapika alikuwepo, ulikuwepo?
Ndiyo.
Alitapikaje? Alikuwepo? Ulikuwepo pale pale? Ulionaje mjusi
Amedondoka chini.
wakati anatapika?
Ndiyo.
Mgeni nani, neba wenu alikuwepo?
Ndio.
Ulikuwepo?
Ndio.
Wakati anatapika jirani alikuwepo pale?
Nilimuita, alikuwa
Ukasema njoo. Saa ngapi hiyo?
saa 2 usiku.
Usiku. Kwa jirani ukaja.
Ndio mtumishi.
Uliona nini?
Nilimuona mjusi.
Uliona ameshatapikwa. Lakini wakati anatapika wewe ulikuwepo, wewe ulikuwepo na mama alikuwepo. Na bibi yako?
Hayupo hapa, yuko shamba.
Mjusi alipotoka alikuwa anatembea au amekufa?
Alikuwa anatembea, nikamwagia maji na mafuta.
Akafa. Na alitapika pamoja na ugali ule.
Alivyotapika yule mjusi akatoka akawa anatembea taratibu, ndo nikamwagia maji na mafuta, sio kwenye picha hiyo nyingine.
Kwenye nyingine. Hapa naona maugali. Ni nini vile vingine?
Ugali na mboga.
Alitapika navyo. Yalikuwa mboga za majani siku hiyo.
Eh.
Unajua akina Tomaso wanatakiwa kuwapa details zote ili waelewe.
The angry Thomas, they need to give them all details for them to understand.
Si ndio?
Is it?
Kwani hamuoni mboga za majani ile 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 pale?
Until seeing the vegetables there.
Si ndio watu wa Mungu?
Is it, people of God?
Nazungumza hivi mama, ili sio kwamba kula mboga za majani ni umaskini.
I say this so that it's not that eating vegetables is poverty.
Mboga za majani ni sawa.
No, it's good.
Nazungumza ili wale wanaobisha wapate kuelewa.
So that who are against to be able to understand.
Mtumishi, nimefurahi sana mwanangu kuolewa.
Umefurahi?
Alikimbiwa na mwanaume. Kaja nyumbani mama jioni namtuma mtu analeta mahali, wapigie wajomba baba zake waje. Nikamwambia sawa, ye mwenyewe anafurahi, bora nitoe mahali nikuoe mchumba wangu. Lakini tumepika chakula hakuonekana.
Hakuonekana.
Tulitafuta vituo vya polisi sehemu zote, tukajua labda tukiwa na mshenga wake.
Mnamtafuta muoaji. Aha.
Tukajua labda amepata ajali. Lakini tulikaa ndani ya miezi 3, akarudi akaomba msamaha.
Na amemuoa.
Alivyoomba msamaha mwezi karibia na mwezi wa Ramadhani akaleta mahali. Akaniambia mama, mimi naomba nioe. Na mimi hata sikuchelewa. Nikaambia chukua mke.
Chukua mtu wako. Hallelujah. Si huyo hapo jamani.
Hallelujah. There she is, people.
Nani unaitwa?
Sweetie.
Sweetie. Unajitengenezaga hivyo ulivyojitengeneza wakati mwingine ndani nyumbani kwako ukiwa na mume wako? Hivyo ulivyo?
Hapana, mimi napenda Wahindi. Nikasema kwenye harusi yangu nataka niwe kama Muhindi.
Ulitaka uwe kama Muhindi? Haya. Sasa mume wako wakati mwingine anatamani hata siku nyingine unajitengeneza hivyo, unamsubiri. Sawa?
Haya.
Haya. Pokea baraka na nuru ikaangaze nawe kwako katika maisha yako Jesus. Uwe na amani. Nyosha mkono wako juu. Roho chafu mlikuwa mnachezea maisha ya binti huyu. Kuanzia leo hamna mamlaka wala hamna nafasi ya kuchezea.